Jina la Yesu Kristo. Wastahili sifa, shukrani na utukufu, unayetutendea zaidi ya yale yote tuyaombayo na zaidi ya yote tunayoyawaza. Pokea sifa, shukrani na utukufu, kwa kuwa ndiwe unayetuwazia yaliyo mema na ya amani, na kututimizia yale yote yaliyo katika matumaini yetu siku zetu za usoni. Umbali huu acha ni kushukuru tena na tena kwa yale yote uliyoyatenda kupitia nguvu katika neno. Kwa wale walionena shukrani zao na shuhuda zao moja kwa moja kupitia nguvu katika neno, na kwa wale wote uliowafundisha, kuwahekimisha na kuwagusa kwa mdhihirisho wa mkono wako, umbali wowote waliko, ambao hawajapata fursa ya kunena kiwa chochote. Sifa na utukufu vidumu kwa vyako wewe, kwani ni vyako navyo vya kustahili. Yanitosha mimi kukutukuza wewe, nami na kushukuru kwa niaba ya kila mmoja wao. Tumia tena kipindi hiki cha nguvu katika neno kama ilivyokuwa hapo kwanza. Yote na yawe yako wewe, yale ya kunena na yale ya kutenda, na sifa, shukrani na utukufu vyote vidumu kuwa vyako wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kukutana tena kupitia nguvu katika neno kama ilivyo hivi leo na Hebron TV na timu yote ya Hebron Media. Mungu amekuwa mwema kwetu katika majira haya tena, twalibariki na kulitukuza jina lake. Kutokea mahala pa ENCC, mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, ni familia inayothamini yale yanayohusu thamani za milele ambazo Mungu huziweka katika maisha ya watu. Nami najua si kwa bahati mbaya tunakutana kwa njia hii, ni kwa sababu liko kusudi la Mungu la milele. Umbali wowote unakonisikiliza na kunifuatilia kama hivi, umbali wowote unakotazama nguvu katika neno, najua kama hatutakutana katika damu na nyama kama hivi ilivyo, ijara za umilele wetu mbele ya kiti cha enzi cha Kristo zikadhihirisha yale ya thamani ambazo hatungeweza kuzijua katika upande huu wa umilele wetu. Nilitoka kunena nawe hapo mwanzo juu ya hila ya wenye hila na jinsi ya kuishinda. Nikaja katika mtiririko wa kichwa changu kichwa changu, jinsi ya kupokea ukombozi wa kichwa chako. Na sasa tuko katika hatua nyingine ya fimbo ya udhalimu lazima ikamate moto. Zaburi 125 mstari wa 3, maandiko yananena, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Fimbo ya udhalimu isitue juu ya fungu la wenye haki, ili wenye haki wasije wakanyoosha mikono yao kwenye upotovu. Kuna watu utawakuta wamefanya mambo yasiyotazamiwa wao kuyatenda kabisa, kama wazazi, kama walimu, kama madaktari, kama viongozi serikalini, kama viongozi katika vyombo vya ulinzi na usalama, kama viongozi katika jamii, kama viongozi hata kanisani. Fimbo ya udhalimu inapoinuka juu ya maisha ya watu, huyafanya maisha ya watu kuangukia katika mambo ambayo kwa hakika ni fimbo ya udhalimu tu iliyowasukuma watu hao kuyatenda hayo. Nimenena vipindi vitatu mfululizo vilivyopita, na kipindi cha tatu niligusa mambo yale ambayo fimbo ya udhalimu inalenga kuyapiga na mambo yale ambayo fimbo ya udhalimu inahimiza kuyatenda ili ifanikishe kwa upande wa yule mwovu shetani. Na leo hii nitakuwa nikinena juu ya wakati gani hasa fimbo hii ya udhalimu inapenda kupiga maisha ya watu na dalili zilizo za moja kwa moja, yaani practical symptoms za fimbo ya udhalimu inayokuwa juu ya mtu. Kuna dalili ambazo tunaziita dalili za rohoni, dalili za ulimwengu ule wa ndoto za watu na vitu vya namna hiyo. Vipindi vinavyokuja nitagusa hiyo, lakini leo hii nitagusa juu ya wakati, zile timing za wakati gani fimbo ya udhalimu huyapiga maisha ya watu, na pia nizungumzie hizo practical signs of the evil rod. Na kwa njia hiyo tutakuwa na kipindi cha nne hiki na vipindi vinne zaidi vitakavyokwenda kuweka zaidi mkazo juu ya kujua maisha ya mtu ambaye hasa yamepigwa na fimbo ya udhalimu. Ninapofichua yote yanayohusu fimbo ya udhalimu, lengo langu ni kukuleta wewe karibu zaidi na Mwokozi wako Yesu, kwa kuwa yeye tu ndiye awezaye kuwa pumziko lako la hakika, na ni yeye tu ndiye awezaye kukuzingira kwa wigo wa moto wake, na maisha yako yapewe pumziko na baraka ya kudumu. Ni wakati gani hasa fimbo ya udhalimu inapenda kuyapiga maisha ya watu? Jambo la kwanza ni wakati ule ambao nuru ya utukufu wako iko tayari kuangaza. Nuru ya utukufu wako iko tayari kuangaza. Kuna watu ambao hawatakuja kujua vita ya kiroho ni nini. Kwa nini hawatakuja kujua? Ni kwa sababu maisha yao hayana nuru. Na wakati mwovu anajua maisha yako yamefunikwa na giza, giza lenyewe ni fimbo ya udhalimu. Huhitaji fimbo nyingine kwa kuwa maisha yako hayana nuru. Lakini kuna watu ambao mara unapoinuka ukaanza kuwa na maisha tofauti katika ukoo na familia yote, ndipo makabiliano yako yanapoanza, kwa sababu nuru yako imeangaza. Iwe ndiwe uliyevuka mstari wa kwanza kuondoka katika giza kuja katika maisha ya nuru, fimbo inaanza kukutafuta. Iwe ni mtu uliyevuka mstari ule wa ufukara uende katika maisha ya ustawi, fimbo inaanza kusema ni nani huyu. Uvuke mstari wa elimu, uvuke mstari wa ndoa, wote wanachukuliwa kienyeji, ndoa zao haziendi popote, wote wanazaa nyumbani, wote wanaoa na kuacha, wote hawana hakika ya hatima zao katika ndoa, wanakuwa wajane wa ujanani. Nawe unaposema nataka kufuata lililo sahihi, nuru iangaze, fimbo ya udhalimu inainuka. Hii ndiyo maana title ya ujumbe huu, fimbo ya udhalimu, kamata moto uteketee, kwa sababu yenyewe inalenga nuru ya utukufu wako kuinuka ili ipate kukupiga. Zakaria ananena, nabii mdogo Zakaria katika sura yake ya kwanza 17 na 18, kwamba naliona pembe iliyoinuka ikitoboa vichwa vya watu wa Yuda wanaotaka kuinuka. Kama wataenda wameinama, pembe haina haja nao. Wakiinua vichwa vyao, pembe inawaandama. Leo hii Mungu na awe mwinua wa kichwa chako, yeye awe nuru na mng'aro wa utukufu wako, hata ikawa ya kwamba kila namna ya fimbo inayopiga mng'aro wa utukufu wako, fimbo hiyo ikamate moto na kuteketea katika jina la Yesu Kristo.
Jambo la pili, ni wakati gani fimbo hii huwa inainukia maisha ya watu? Ni wakati ambapo mambo yako, mambo ya maisha yako, mambo ya familia yako yanaanza kufanya vema, yanaanza kuendelea vizuri. Mambo yako, maisha yako, familia yako, mambo yanaanza kwenda vema. Fimbo ya udhalimu huwa inapenda kuinuka ili iyapige na yawe mambo yaliyozima yakawa hayaendi vizuri tena. Hii ndiyo sababu baraka ya Mungu inatajirisha, nayo haichanganyi huzuni pamoja nayo. Haichanganyi huzuni pamoja nayo. Mkono wowote unaoshika fimbo ya udhalimu, mbingu zinapohudhuria mahala pako, majeshi ya mbingu ya uandame mkono huo katika jina la Yesu Kristo. Tatu, ni wakati gani ambao fimbo hii ya udhalimu huwa inainuka? Ni wakati ambapo hali ya kukosa matumaini katika maisha yako inaanza kupotea. Kuna hali tunayoiita the hopelessness of the situation, wakati ambao hali ya mambo iko hopeless, hakuna tumaini wala taraja yoyote. Ulikuwa hauna mwenzi na sasa hatimaye umepata mwenzi ambaye ametangaza msimamo, lazima uolewe. Ametoa na mahari, na fimbo ya udhalimu inainuka, inatawanya kila kitu, kila kitu mpaka kurudi kuwa sifuri. Ni fimbo ya udhalimu. Ulikuwa unangoja upate watoto na hatimaye umebeba ujauzito. Na tazama, huu ni mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 9, na imebaki wiki 2, imebaki wiki 1. Matabibu wanasema hatuoni mtoto tumboni na hatuelewi nini kinaendelea. Na inakuwa kesi inayochukua mwaka, miaka 2, miaka 3, na kila kilichokuwa kiwe matumaini kimekuwa matumaini yaliyotindika. Hiyo ni fimbo ya udhalimu. Ulikuwa ni mtu ambaye haikutazamiwa kama ungeweza kugraduate, na sasa tazama, kila kitu chako kiko sawa, lakini wanasema matokeo yako yamepotea, hayaonekani kwenye system. Fimbo ya udhalimu imeinuka. Ni wewe uliyeshinda ile kesi ukapewa matumaini, na sasa utekelezaji unatakiwa kutendeka. Unaambiwa faili hatulioni tena. Matumaini yanaanza kuondolewa kwa sababu fimbo ya udhalimu imeinuka. Madaktari walifurahi walipopata matokeo ya vipimo vyako, na fimbo ya udhalimu imeinuka. Tazama, vipimo vinasema kitu tofauti, lakini hali unayojisikia ni kitu tofauti. Na nena na mtu ambaye fimbo ya udhalimu imeinuka juu yako ili kukomesha matumaini yako. Kristo Yesu ni tumaini la utukufu ndani yetu. Yeye ni tumaini la utukufu ndani yetu. Na lipandwe moyoni mwako, ukaletwe mahala pa matumaini ambayo kamwe hayataweza kutindika, katika jina la Yesu Kristo. Tatu, ni wakati gani ambao fimbo, sorry, ni nne, ni wakati gani ambao fimbo ya udhalimu huwa inapenda kuyainukia maisha ya watu? Ni wakati ambao furaha ya kukamilisha yale uliyoyatabikia inaanza kuongezeka. Maana yake umeona yale ambayo uliyabeba kwa muda mrefu, watoto wale uliowalea ukiwa peke yako, sasa nao wamekuwa watu wa maana. Fimbo ya udhalimu ndipo inapopenda kuinuka, ili ipate kusema kwamba unajivunia watoto hawa, tutawanyamazisha. Mambo yale uliyoyatabikia miaka 20, 30, na ni kwa hali ngumu ambayo hakuna aliyekuelewa, mambo yale sasa yanaanza kuleta nuru na wengi wanatamani mahala pako. Fimbo ya udhalimu huwa inainuka katika wakati huu, wakati ambapo siku zote ulionekana umeenda mwenye roho nzito, uchungu, huzuni na uso ulioinama na uliorefuka kwa sababu ya majonzi. Sasa tabasamu limekuja na furaha yako inathibitika. Fimbo ya udhalimu ndipo inapoanza kuinuka. Hii ndiyo sababu kwa baadhi ya sehemu kubwa ya watu wa Kiafrika huwa inakuwa vigumu kujua jinsi ya kusherehekea mema yao. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajua namna ya kukaa wakiwa wanaonyesha huzuni tu. Wanachoamini ni ili kusudi kama umefurahi sirini, usionyeshe furaha yako wazi, maana fimbo ya udhalimu itakupiga ili urudi ukiwa na huzuni. Huyu mtu amefanya biashara yenye mafanikio makubwa iliyofanikiwa na kustawi. Ukimuuliza kwamba hey, hongera, naona mambo sio mabaya, anasema tunagangaganga tu, hakuna chochote. Kwa nini? Ni kwa sababu maisha yake yana hofu nyingine kwamba wakiniona na tabasamu watanipiga na fimbo ya udhalimu. Ana mengi ya kuonewa wivu, lakini anavaa mavumbi na majivu na magunia mwilini mwake ili watu waone kwamba anaishi maisha ya mateso. Ndivyo nilivyosikia kisa kutoka kwa mmoja wa watu aliyekuwa anasafiri kwenda kijijini kwao. Amevaa suti nzuri ya 3 piece na amefika mahala, basi linasema miaka ile watu wanakwenda wanapaki porini, sio kwenye mahoteli kama ilivyo leo. Wanasema wanaenda kuchimba mizizi, na huyu mtu katoka na briefcase yake. Wanajiuliza kwa nini unaenda porini na hiyo labda ina pesa au nini. Na aliporudi amebadilika, amevua suti ile na amevaa mgorole na kujifunga kienyeji, na akiwa anaulizwa kwa nini, si ni wewe ulikaa kwenye kiti hiki ulikuwa vingine na sasa uko hivi? Anajibu, nina ufahamu wa kutosha. Kwenye kijiji chetu wanataka nionekane nikiwa hivi, wakiniona kama nina ustawi wowote sitarudi salama. Kwa hiyo hii ni hekima ya kuwaambia kwamba maisha yangu yana mateso mengi, maisha yangu yana taabu na matatizo mengi. Na mimi niliwahi kusikia kisa kilichotokea katika moja ya mataifa ya Afrika Magharibi ya kijana ambaye maisha yake yanaendelea vema mjini. Ameenda kuwasalimia wazazi wake kijijini, na wazazi wake waliomzaa hawako hai, lakini na baba mkubwa, baba mdogo. Na siku hiyo majirani wakajua kuwa amekuja, naye akaja kusalimiwa na hawa majirani. Huyu baba mkubwa akanena namna anavyomtambulisha huyu kijana kwamba huyu ndiye yule kijana wetu asiyekuwa na ufahamu, aliyepotea, asiyekuwa na akili, ambaye hana chochote cha maana kinachoendelea huko mjini. Huyu kijana maisha yake yana thamani kubwa, na alinyamaza akivumilia utambulisho ule usiofaa. Waliokuja kumsalimia walipoondoka, akaja kwa uchungu anamuuliza baba mkubwa, kwa nini umenitambulisha kwa ubaya kiasi kile?
Akasema, mwanangu, mimi nina akili ninayoijua. Hawa wanaokuja wanataka kujua umefanikiwa kiasi gani huko mjini au una mateso kiasi gani. Ukifumbua kinywa chako ukawaeleza yale ulionayo na uliofanikiwa kwayo, utapigwa na fimbo ya udhalimu, hautafika hata unakotaka kwenda tena. Hii inamaanisha nini? Je, watu waishi wakiwa na hofu? La hasha. Furahi na wanaofurahia furaha yako, nawe ugua na wale wanaoguswa na yale yanayokupa kuugua. Yale yaliyo shuhuda zako yanene kwa Mungu na watu wakamtukuze Mungu. Yanene kwa Mungu katikati ya watu wanaotaka kutiwa moyo na wewe, na yasiwe majigambo yasiyo na maana, kwa sababu majigambo hayajawahi kumjenga awaye yote. Majigambo huita roho ya wivu na chuki, ili fimbo ya udhalimu ihujumu yale ulionayo na maisha yako yaanze kuona kuporomoka badala ya kuinuliwa. Tano, ni wakati gani fimbo ya udhalimu huwa inainuka kuyapiga maisha ya watu? Ni wakati ambapo unatamka kwa ujasiri kwamba maisha yangu yatampa Mungu utukufu bila kujali itanigharimu nini. Mpendwa mtazamaji, ni utukufu wa Mungu ulio mapambano ya taifa lote la Israeli. Taifa lote la Israeli. Kama huna habari kwa nini Israeli wachukiwe, kwa nini si tu nyakati za Hitler alipoweka azimio la kuwafuta karibu milioni 11 wao wakafanikiwa kuwaua milioni 6. Roho ile ya Hitler ndiyo roho iliyompata mwanadamu mwingine wa zamani wa siku za maandiko, anaitwa Hamani. Hamani alitamka, tutawafuta Wayahudi wote kokote duniani waliko. Hakungoja hazina ya mfalme ili ilipie gharama ya kuwaua, alitoa fedha mfukoni mwake mwenyewe. Dunia imejaribu hayo hayo tena na tena. Katika karne ya kwanza, nyakati ambazo hekalu la Herode lililokuwa hekalu la Zerubabel lilipokuwa linavunjwa, hawajawahi kuwa taifa tena mpaka karibu miaka 2000 baadaye, mwaka 1948 wanaporejeshwa baada ya kunusurika kufutwa kwa awamu nyingine. Vita yao ni nini? Kwa nini wanachukiwa? Ni kwa sababu hawa ni taifa la watu wanaowakilisha agano la Mungu na wanadamu. Israeli ndio makuhani wa dunia yote. Ndani yao kuna ukuhani wa Haruni na kanisa lina ukuhani ndani ya Yesu Kristo. Ukijua ya kwamba maisha yako yanawakilisha utukufu wa Mungu, iwe katika familia, iwe katika mji, iwe katika jamii, iwe katika ukoo, iwe katika ofisi, iwe katika eneo lolote, jua ya kwamba utukufu wa Mungu huwa unavutia vita inayotoka kwa yule mwovu Shetani. Wakati mwingine unaweza usitamke hadharani, lakini maisha yako yananena yenyewe, yananena utukufu wa Mungu. Kila wakati unaposema maisha yangu yatamtukuza Mungu, fimbo ya yule mwovu inaitwa ili maisha yako yawe yanayoleta fedheha badala ya utukufu kwa Mungu. Nia hiyo ya moyo wako inayosema maisha yangu yatamtukuza Mungu bila kujali ni gharama kiasi gani itanikabili, na iwe nia itakayokutana na utetezi wa Mungu aliye hai, hata ikawe ya kwamba katika yeye aliye Bwana na Mungu, maisha yako yadhihirishe utukufu wake katika afya, katika kibali, katika ndoa, katika ustawi wa fedha na mali, katika huduma, katika uzao. Iwe yale tu yatakayo mtukuza Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sita, ni wakati gani ambapo fimbo ya udhalimu huwa inapenda kuyainukia maisha ya watu? Ni wakati ule ambao mpenyo wako unaonekana kuwa uko karibu. Tunapoongelea mpenyo, yani the divine breakthroughs, tunamaanisha maisha ya watu waliokwama, maisha ya watu waliofungiwa, maisha ya watu waliozuiliwa, maisha ya watu wa safari inayorudi nyuma. Kile unachokihitaji ni mpenyo, na mpenyo ni kupenya katika ngome ya ukuta uliozuia maisha ya wengine. Wewe unapouona mpenyo wako na ukawa wazi hata machoni pa wanaoshika fimbo ya udhalimu, fimbo ya udhalimu huwa inainuka ili ipate kukabili mpenyo wa mtu. Mpenyo wako na ulindwe ukawe salama. Ndiyo, ulindwe na uwe salama. Wako watu wanaohitaji mpenyo katika huduma, wako watu wanaohitaji mpenyo katika ndoa, wako wanaohitaji mpenyo katika uchumi, wako wanaohitaji mpenyo katika kazi, wako wanaohitaji mpenyo katika elimu, wako wanaohitaji mpenyo katika uzao. Tunaponena mpenyo ambao sasa unaonekana, yani the visibility of your breakthrough, ni hali inayofanya wewe uwe umeona na adui naye ameona kwamba sasa mpenyo wake umekuwa wazi. Sana hiyo unahitaji ulinzi wa Mungu, unahitaji utetezi wa Mungu, unahitaji mkono wa Mungu, hata iwe ya kwamba mpenyo wako usipigwe na kila namna ya fimbo ya madhara. Kwenye moja ya picha nilikuwa nikizipitia za mwaka wa 2014 15 hapo, za moja ya ibada tulikuwa tukiwa nazo hapa Mji wa Bwana, nimekutana na picha ya binti aliyetoka kona fulani za Iringa. Yeye ameolewa na tumbo lake halijawahi kupata mtoto nyakati hizo, lakini sasa tunapoongea yuko na watoto wawili. Mara ya mwisho nilipokuwa nasikia habari yake, lakini kisa chake kina huzuni kwa kiwango fulani kikubwa, kwa kuwa ameolewa na mume wake anaishi na bibi yake, yani bibi aliyemlea huyu mume. Na huyu bibi alikuwa akimwambia huyu binti ameshika ujauzito mara ya kwanza, na huyu bibi akamwambia huo ujauzito ukifika tarehe 16 ya mwezi wa 4 nitajua kweli sasa umepata mtoto. Haya ni matumaini ya mpenyo wa huyu binti. Mimba kadhaa zimeshaharibika na hakuwa anajua nini kinatokea, lakini hii iliyokuwa sasa anamwambia tarehe 16 mwezi wa 4 ukipita nitajua kweli sasa umepata mtoto. Na tazama, siku ile ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 ndiyo tukio lililotokea lililofanya huyu mtoto aliye tumboni asiweze kuzaliwa tena, naye awe mimba iliyoharibika. Sikumbuki vema alijuaje habari ya Mji wa Bwana, lakini alikuja na akaeleza kisa chake, na alikuwa akihudhuria maombi ya ibada kadha wa kadha kwa maelekezo na maombezi. Alirudi kwao Iringa.
Na miaka michache baadaye alinitumia mjumbe niliyekutana naye Chalinze kwenye kongamano, akinieleza habari ya kwamba sasa ameniagiza niseme ushuhuda wake, ana watoto wawili. Nini kinatokea ambapo mtu anaona mpenyo wako umekuja na anaweza akanena tarehe fulani ikipita nitajua kwamba sasa hayo matumaini yako yametekelezeka au la. Manake kuna fimbo ya udhalimu inayojiandaa kuleta matokeo ya uovu kinyume na makusudi ya matumaini yako. Yeye aliye Bwana na Mungu, na awe Mungu atakayeyatimiza matumaini yako yote katika jina la Yesu Kristo. Akutenge na kila namna ya pigo la yule mwovu, akutenge na kila namna ya fimbo ya udhalimu katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile la sita ni wakati gani fimbo ya udhalimu inainuka juu ya maisha ya mtu? Ni wakati ambapo maisha ya mtu huyu yanakuwa ni maisha yanayotaka kuinuka kwenda kiwango kingine cha pumziko lako. Unataka kuinuka kwenda kiwango kingine cha maisha yako. Yaani tunachokinena hapa ni maisha ya mtu ambaye umeishi ukiwa na maisha ya mahangaiko kwa muda mrefu. Maisha ya mahangaiko kwa muda mrefu. Na sasa umefika mahala umetamka kwamba sasa niko tayari kuingia katika kustareheshwa katika pumziko langu. Ninapoigusa point hii namba 7 katika maisha ya mtu anayeingia kwenye pumziko, hiki ndicho maandiko yanachokiita kuwa sabato ya maisha yako. Neno sabato inamaanisha pumziko. Mungu anatazamia maisha ya kila mmoja kuwa yatoke mahala fulani pa mahangaiko na yaingie mahala pa pumziko lako. Kazi za mikono yako zisiwe adhabu ya mateso. Kazi za mikono yako ziwe ni furaha inayokuingiza wewe mahala pa pumziko la wema na fadhili zake. Kazi za mikono yako, uondolewe mahala pa mahangaiko, uondolewe mahala pa taabu za kutwa kucha zisizokuzalia matunda yoyote. Mpendwa, maisha ya pumziko ndiyo ndoto ya maisha ya kila mmoja. Kila mmoja. Kila mmoja anatamani maisha yale yaliyojawa na pumziko. Na hili ni mapenzi ya Mungu kwako wewe, kwa kuwa yeye alitenda kazi siku 7, 8 siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Pumziko la Mungu hakupumzika kwa sababu alichoka. Aliingia katika sabato, aliingia katika kustarehe. Kazi zako na zikulete wewe mahala pa kustarehe. Hii ndiyo sababu Yesu alivaa taji ya miiba. Kwa nini? Ni kuiua laana tunayoita laana ya kula kwa jasho. Hii ni laana iliyofanya ardhi ilaaniwe nyakati za Adamu, na watu wailime ardhi yenye miiba na michongoma, nao wapate mlo wao kwa jasho. Yesu alipokuja ameifanya kila kazi iwe baraka, iwe furaha, iwe sehemu ya bubujiko la uhai kwako, lakini kuingize mahala pa sabato zako. Na jambo la mwisho ambalo ni la 8 hapa, ni wakati gani fimbo ya udhalimu huwa inapenda kuyapiga maisha ya watu?
Ni wakati ambapo maisha yako yamevuka mstari wa ukomo, mstari wa kizuizi ambao hakuna aliyewahi kuuvuka katika familia au ukoo wako wote. Hapa nanena watu ambao wewe tu ndiye wa kwanza kuvunja rekodi ya kiwango cha elimu ambayo hakuna aliyewahi kuwa nayo katika ukoo na familia. Wewe tu ndiye uliye wa kwanza kuvunja mpaka wa ufukara na umasikini ambao hakuna aliyewahi kuufikia katika ukoo na familia. Wewe tu ndiwe uliyekuwa wa kwanza kuokolewa, umevuka kutoka gizani ukaingia nuruni katika ukoo na familia. Ni wewe ndiye uliyekuwa wa kwanza kuvuka mipaka ya taifa na kwenda mataifa mengine kabla ya mwingine awaye yote katika ukoo na familia. Tazama, kila mpaka unaouvunja, uwe ni mpaka wa uchumi na fedha, uwe ni mpaka wa maisha marefu kwamba hakuna aliyewahi kuvuka hapo kiwepesi. Kuna agano umelihalifu, kuna wasimamizi wa mateso umekataa kuwatii, na kwa sura hiyo wanainuka na fimbo ili wapate kukuandama. Unachokihitaji ni kukimbilia katika ngome, na yale yote ambayo ni baraka ya Mungu juu yako yasipigwe na fimbo hiyo ya udhalimu. Mambo gani ambayo tunayaita ni practical symptoms of the evil rod? Hii ni dalili za moja kwa moja unazoweza kuzijua kwamba huyu mtu anakabiliwa na fimbo ya udhalimu. Ya kwanza ni maisha ya mtu ambaye kwa ghafla yanageuka na kuanza kurudishwa nyuma. Yaani kuna roho tunaita the spirit of backwardness, lakini kunapotokea the sudden backwardness, yaani mtu ulikuwa unaendelea kwenda mbele, maisha yako yanastawi, unasoma vizuri, unaenda kwenye ndoa vizuri, unakuwa na uzao vizuri, unastawi kiuchumi vizuri, mambo yako yameenda vizuri hatua kwa hatua, na ghafla kunatokea kugeuzwa na kuanza kusukumwa kwa ghafla, kurudishwa nyuma, na kwa ghafla unaanza kuporomoka ukirudishwa nyuma kwa kasi. Wewe umepigwa na fimbo ya udhalimu. Mbingu hazitakaa kimya kwa ajili yako. Mbingu zikutetee, mbingu zikuinue tena, mbingu zikufanyie njia na mpenyo, na mbingu zikupe wewe jina lililo jema. Safari ya kurudishwa nyuma ikomeshwe katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili, ni nini kinachokujulisha wewe kwamba mtu huyu anapigwa na fimbo ya udhalimu? Ni pale ambapo maisha yako yanapigwa na majanga ya ghafla na maisha yaliyozungukwa na bahati mbaya, maisha yanayozungukwa na hali ya bahati mbaya na majanga yanayokuangukia au majanga unayosukumwa uyaangukie. Mara nyingi naponena juu ya maisha ya mtu ambaye majanga yanamwangukia au anasukumwa ayaangukie, hatuongelei jambo moja lililompata mtu kwa nasibu na halafu limepita halirejei tena. Nanena juu ya mtu ambaye hofu kwake zinakuwa pande zote, hofu zinakuwa pande zote, na kuna mkono unaoinua fimbo unampiga strategically. Inakupiga fimbo, imepiga watoto wako, inapiga ndoa yako, inapiga uchumi wako, inapiga mahusiano yako yaliyo mema na wengine, inapiga kibali chako, inapiga afya yako. Hii sio kwa nasibu tu, na huwezi kunasuka katika hiyo kwa kupewa motivational speeches tu. Huwezi kutiwa moyo na kuambiwa kwamba unaweza, utashinda tu, jipe moyo, ikaisha. Lazima mkono wenye nguvu zipitazo nguvu uzuie mkono huo unaoshika fimbo ya udhalimu juu yako, ili maisha yako yapewe pumziko alilokupatia Bwana. Kando ya hapo, fimbo ya udhalimu yenyewe huona fahari inapokuangushia katika bahati mbaya na kukusukumia katika majanga. Leo hii, saa hii, mkono wa milele wa Mungu aliye hai na uwe juu yako, ukutenge na kila namna ya madhara na majanga hayo. Tatu, ni nini ambacho ni dalili ya kujua ya kwamba fimbo ya udhalimu iko juu ya maisha ya mtu huyu? Ni pale ambapo mtoto wa Mungu, mteule wa Mungu, anajikuta ameangukia katika dhambi za machukizo na zenye kuhuzunisha. Hapa ndipo mahala hata dunia huwa inachanganyikiwa. Huyu ni mtumishi wa Mungu anayejulikana. Huyu ni mteule wa Mungu aliyelipa gharama ya utakatifu na wokovu wake kwa miaka mingi. Imekuwaje akutwe na haya? Imekuwaje aangukie katika haya? Na wewe mwenyewe unajiuliza ukishangaa kwamba kilichonisukuma hadi nimeangukia kwenye majanga ya dhambi zinazowasha masikio namna hii ni nini? Nini kimenifanya niangukie kwenye haya? Fimbo ya udhalimu ikikupiga kwa lengo la kukuondoa kwenye reli ya Mungu, ina lengo la kukufarakanisha wewe na Mungu, ili Mungu asisikie maombi yako, ili Mungu asijibu maombi yako, ili Mungu awe ndiye adui wa kwanza atakayekupiga wewe, na shetani awe amepata furaha kwamba Mungu uliyemwabudu, Mungu uliyemtumikia, Mungu uliyemwandama sasa amekuwa adui yako. Usiruhusu hiyo fimbo ya udhalimu isikae juu ya fungu la utakatifu wako. Ukauishi utakatifu, ukaiishi iliyo kweli, na ndivyo utakavyouona wema wake, na ndivyo atakavyojivunia, kama alivyonena kwa Ayubu, umemwona mtumishi wangu Ayubu, ambaye hakuna anayelicha jina langu kama yeye usoni pa nchi. Mungu alijivunia jina la Ayubu kwenye kiti chake cha enzi. Na shetani alipoweka visingizio, Bwana akamwambia ondoa hivyo, na Ayubu alithibitisha kicho chake kwa Mungu. Sura ya 42 Ayubu anasema na Bwana, hapo kwanza nilikusikia, lakini sasa nakuona uso kwa uso. Naamini yoyote unayoyataka unao uwezo wa kuyatenda hata sasa. Ayubu alipokea yote aliyopoteza maradufu. Fimbo haikumtenga na Mungu. Alipoteza mali, alipoteza watoto, alipoteza afya, alipoteza ndoa, alipoteza jina la umaarufu wake, kwa kuwa maandiko yanasema alikuwa maarufu kuliko watu wote wa nchi ya Usi. Jambo pekee ambalo halikuondoka kwa Ayubu ni mafungamano yake na Mungu. Mafungamano yake na Mungu hayo yalirejeza kila kitu Ayubu alichopoteza. Yuko mwimbaji wa zamani aliyoimba, chukua vyote niachie Yesu, msalaba mbele, dunia nyuma, na kwamba mimi sitarudi kamwe, sitarudi nyuma hata iweje. Ndugu, jamaa, marafiki wanaponitenga na kunikataa, mimi sitarudi nyuma. Huyu ni mtu anayejua kwamba nikipoteza vyote, lakini mafungamano yangu na Mungu yakiwa salama, bado nitakuwa salama daima. Hili naliwe fungu linalokuangukia ambalo halitapigwa na fimbo ya udhalimu katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile la nne ni dalili gani inaonyesha kwamba mtu huyu fimbo ya udhalimu imempiga? Ni pale unapokutana na changamoto ya afya yako, na changamoto hii inageuka kuwa kitisho cha usalama wa uhai wako, usalama wa kesho yako na usalama wa matumaini ulionayo. Tunaponywa kwa kupigwa kwake Yesu, sio kwa juhudi tulizo nazo. Na Bwana ametupa agano katika kitabu kile cha Kutoka 23, 23 hadi 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki chakula chenu na maji yenu, navyo vitafanya vema kama dawa. Naye Bwana ataondoa magonjwa yote yaliyo juu ya Wamisri yasije juu yenu. Naye Bwana atabarikia na uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa kufugwa. Hakuna awaye yote hata wanyama atakaye haribu mimba, naye ataikamilisha idadi ya siku zako. Siku gani Mungu anamaanisha hapa? Hana mpango wa awaye yote aliye wake aondoke kabla ya majira na wakati wake. Maandiko yanatupatia namna mbili ya siku. Siku alizoziweka kwa makadirio Daudi, miaka 70 au 80. Huyu ni Daudi katika makadirio yake. Na siku alizoziweka kwa makadirio Mungu mwenyewe, miaka 120. Akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu daima, miaka yake haitazidi miaka 120. Wakati wakiishi miaka mpaka 1000 nyakati za kina Adamu na kina Methusela, Mungu alifupisha hadi miaka 120. Ndiyo maana watu kama Musa, watu kama kina Haruni wameishi kufikia umri ule miaka 120. Nini maandiko yanatupa kama fungu la kulizingatia hapa? Ni pale unapotambua ya kwamba magonjwa ni adui sio tu wa kesho yako, ni adui wa uchumi wako, maono yako, huduma yako, mahusiano yako, safari zako na kila kitu. Magonjwa ni adui wa hatima ya maisha ya mwanadamu. Na kama Kristo alipigwa, wewe umeponywa. Kama hakupigwa, sote tulie, sote hatuna tumaini. Lakini ni kwa kupigwa kwake tunaponywa, na wewe umeponywa katika jina la Yesu Kristo. Umeponywa. Jambo la mwisho ambalo ni ishara ya kwamba maisha ya mtu huyu yamepigwa na fimbo ya yule mwovu ni maisha yanayoenda kwa kupapasa, maisha yanayotembea gizani, maisha yasiyo na matunda yoyote. Kwa mtu anayejua atokako na aendako, hata kama mtu huyu anakutana na dhoruba na magumu na vikwazo njiani, juhudi yake anayoifanya sio bure. Juhudi yake ni kitu kilicho chema kitakachomzalia matunda yaliyo mema tu. Na mtu yeyote anayeenda gizani anaenda kwa kupapasa.
Mtu huyu hana aendako na hajaanza safari yoyote. Mtu huyu anaweza kulala mahala pale pale nyoka na nge walipolala. Mtu huyu huweza kuingia mahala ambapo adui wanaomtafuta ndipo wanapomngojea. Maisha ya mtu huyu huwa hayana matunda, maisha ya nyika na jangwa, maisha yaliyokosa uzao, maisha yaliyokosa ushuhuda. Ni maisha yaliyopigwa na fimbo ya yule mwovu. Mambo mawili siku hii ya leo, unafanya nini kuondoka mahala pa pigo la fimbo ya udhalimu? Jambo la kwanza, tambua ya kwamba ni Mungu tu peke yake mwenye uwezo wa kukukomboa toka katika nguvu ya fimbo hiyo ya udhalimu. Naweka mkazo hapa, Mungu peke yake, Mungu peke yake. Waganga hawatakusaidia, wenye maarifa ya kidunia hawatakusaidia, juhudi zako mwenyewe haziwezi kukusaidia. Walio juu nao wajua, na wale walio kando yako unao wajua, wale uliowawekea tegemeo, fedha na mali na yale yote ambayo yanajulikana kuwa huwa yanasaidia maisha ya watu, yanaweza kukupa nafuu ya kiwango fulani, lakini kama unataka ukombozi mkamilifu, ukombozi uliotimilizwa, suluhisho la kudumu liko mikononi mwa Mungu, liko mikononi mwa Yesu Kristo. Fimbo ya udhalimu ni tatizo lililo katika ulimwengu wa roho. Wanadamu hawana suluhisho lake. Mungu akiingilia kati maisha yako, utapewa pumziko la kweli, na pumziko hili limtukuze yeye. Hivyo kama uko mbali na Mungu, fanya uamuzi wa kuingia katika agano la watu waliookolewa na kuandama njia zao katika yeye. Na jambo la pili, unafanya nini? Ingia katika mtandao wa wenye haki. Ingia katika mtandao ulio sahihi wa fungu la wenye haki. Hapa namaanisha nini? Tunaponena fimbo ya udhalimu, hii ni aina ya makabiliano ya kiroho tunayoyaita yako katika level ya strategic spiritual warfare. Maana yake adui anayekupiga ana mkakati wake, ana mtandao wake, ana akili yake, ana ubunifu wake, anatoka mbali akikuandama consistently bila kukata tamaa. Hivyo ni lazima usiwe peke yako, uwe kwenye network ya ngome ya walio wa Mungu, watu walio na kina cha kukuelekeza na kukujulisha kwamba saa hii hii ni fimbo ya udhalimu, na kwa sura hiyo fimbo hii ya udhalimu inatakiwa kukabiliwa kwa sura gani? Uwe katika network inayoachilia maombi yanayotoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, yanayotoka kwako kwenda kwenye kiti cha enzi cha Mungu na kutoka madhabahu ya mbingu kuja katika maisha ya wanadamu kama majawabu. Ndivyo utakavyokomesha kila namna ya nguvu ya fimbo ya udhalimu. Ninapokuja katika awamu ya pili ya vipindi vinne vya fimbo ya udhalimu ikamate moto, ni mwendelezo wa dalili za maisha ya watu ambao fimbo ya udhalimu inayapiga maisha yao. Lakini sasa ikiwa hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa ya pekee utakayosema, Bwana, maisha yangu ni mali yako, twaa kabisa. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, tamka nami kwa kusema, E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe.
Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Unifanye kuwa wako milele, nami nachagua wokovu katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umenena maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Na mawasiliano yanayopita katika skrini yako yatakupa fursa ya kuelekezwa, kuombewa na kushauriwa kwa maelekezo ya kukua katika maisha yako ya misingi ya imani. Na sasa niko tayari kuomba kwa ajili ya kila mmoja anayeambatana nami katika Nguvu Katika Neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, yatosha maisha yake kuulizwa ulizwa maswali, mbona hivi? Na kwa nini utukufu wako hauangazi? Kwa nini maisha yako yamejawa na vilio? Na kwa nini umekosa matumaini? Kwa nini na wewe usiinuke kwa furaha na utimilifu wa yale uliyoyatenda? Kwa mkono wako wa milele, mkono usiojua kuzuiliwa na awaye yote, unyoshwe na uwe juu yake. Yeye ambaye yule mwovu amempiga na roho ya kurudishwa nyuma kwa ghafla, natamka kwa damu ya mwana kondoo Yesu nikiweka zuio, maisha ya kurudi nyuma yasiwe fungu lake tena. Maisha yake yaanze kuinuliwa, kuendelea mbele, kustawi na kuwa na shuhuda za yote yanayokutukuza. Kwake yeye ambaye mkono wa mwovu unamsukuma katika majanga, mkono ule wa milele ulio chini mavumbini na umwinue yeye, nyumba yake, uzao wake, kazi za mikono yake, umwinue, umwinue katika jina la Yesu Kristo. Acha iwe ya kwamba yale yote yaliyo kitisho cha uzima wake kwa sababu magonjwa na maradhi yamempata, Baba, thibitisha ya kwamba ni kwa kupigwa kwako Yesu tunaponywa. Aponywe, afunguliwe, aponywe, afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Tangu saa hii maisha yake yapewe uwezo wa kuzaa matunda, awe na ustawi, awe na ushuhuda, awe na yale yote ya kuonewa fahari kwamba utukufu wako umedhihirishwa pande zote za maisha yake. Asante, kwani hatimaye amekuona wewe uso kwa uso, amekuona uso kwa uso, katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Na iwe baraka pande zote za maisha yako. Ni ndugu yako Bishop Manase DM kutoka ENCC Mji wa Bwana na Hebron TV. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako hadi tutakapokutana tena kupitia Nguvu Katika Neno. Wala usiache kuwashirikisha wengine habari ya wema huu wa Mungu kupitia Nguvu Katika Neno, na baraka ya Mungu kamwe haitateleza mikono yako. Hadi wakati mwingine kupitia Nguvu Katika Neno. Shalom, shalom.